Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inamhusu MWIJAKU. MWIJAKU bwana amekuja na dongo lingine akiwa anawakandia kweli kweli Wasafi. Tunajua kabisa kwamba tokea mkataba wa MWIJAKU na Wasafi Bet bwana ulivyoisha ni kwamba sasa hivi MWIJAKU bwana amekuwa hana huruma kabisa na hawa jamaa wa Wasafi, amekuwa akiwadondoshia madongo daily, yani hakuna kukwepesha, anawapa vitu, anawapa mawe, ana drop missiles. So kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba MWIJAKU amezungumzia kuhusiana na swala la audio release ya hizi ngoma mbili ambazo zimetoka hivi karibuni ambazo watu wengi sana wanazishindanisha kati ya Diamond na Harmonize. Huku Diamond yeye ametoa ngoma inaitwa Mapozi akiwa amefanya na Mr Blue pamoja na Jay Melody, na huku pia Harmonize amefanya ngoma ambayo inakwenda kwa jina la I Made It ambayo amefanya na Babi Shmuda akiwa na BN kutoka Kenya. Babi Shmuda by the way ni kutoka Marekani. Okay, sasa tukirudi kwenye swala la performance huko YouTube kwenye mambo ya views ni kwamba ngoma ya Diamond Platnumz akiwa ameshirikiana na Jay Melody pamoja na Mr Blue ina siku 10 tokea ilivyopostiwa na sasa hivi ina jumla ya views milioni 2.7. Huku upande wa Harmonize yeye katika ngoma yake ina jumla ya views milioni 1.2 ikiwa na siku 5. Sasa MWIJAKU hapa katika caption amesema kwamba kuna maisha baada ya kuugua UTI, ha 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 ha. Hapa akasema kwamba bwana tuliwatanguliza na baiskeli ya miti, wana siku 10 na wamestaki pale pale pumbavu zao mpaka uombe po, huyu ndio Nyamwika. Yani anadai kwamba MWIJAKU ndani hii views wa Diamond Platnumz hawapandi, wamekwama pale pale, na huku Harmonize yeye views wake wanazidi kupanda kadri ya siku zinavyozidi kwenda. Kwa hiyo ina maana kwamba MWIJAKU hapa ana matumaini ya kwamba Harmonize na wimbo wake wa I Made It wanaweza wakaupita wimbo wa Mapozi wa Diamond Platnumz kwenye upande wa views kwenye hizi audio zao. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako bwana katika comment section na kipi cha kusema kuhusiana na hili, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.